Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wasiwasi wazidi kuongezeka miongoni mwa jumuiya za kimataifa kuhusu hali ya Sudan, huku maandamano ya kumtaka Rais Omar al-Bashir kuachia ngazi yakipamba moto. Uchaguzi mambo leo, ikiwa dakika za mwisho mwisho, mitandao ya kijamii yatumiwa zaidi na vyama vya siasa kuwafikia wapiga kura nchini India. Na nikasema hatuwezi, utawaona wanawake pekee wanavyotimua vumbi katika mashindano ya mbio za magari huko jangwa la Sahara. Na katika michezo usiku huu, robo fainali ya klabu bingwa Ulaya. Je, njia nyeupe kwa Liverpool msimu huu? Wanakutana na FC Porto katika duru ya kwanza kwenye dimba la Anfield. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Jumuiya ya kimataifa imeingiwa na wasiwasi kuhusu hali nchini Sudan, ambako maandamano ya kumtaka Rais Omar al-Bashir aondoke madarakani yamezidi kuwa na kasi. Ikielezwa kuwa huu ni wakati muhimu kwa Sudan, Uingereza, Marekani na Norway zimetoa wito kwa wakuu wa Sudan waitike madai ya waandamanaji kwa kuruhusu kipindi cha mpito hadi kufikia mfumo wa ushirikiano katika siasa. Na polisi sasa wameambiwa wasiingilie kati maandamano. Aisha Yahya anaeleza maandamano yanavyoendelea.
Askari wa usalama walipoanza tu kujaribu kuyatawanya tena makundi ya watu, viongozi wa maandamano walisema kumetokea vifo vingi, na kati ya waliokufa kuna wanajeshi. Hapa wanajibu kwa risasi, huku raia wanajificha ndani ya kambi yao. Lakini kiongozi wa halmashauri kuu ya majeshi anajaribu kuzimua ripoti za mgawanyiko baina ya jeshi na askari wa usalama. Alisema jeshi litajaribu kupambana na wale wanaohatarisha usalama wa nchi. Lakini picha kama hizi zinadhihirisha mengine kabisa. Baadhi ya wanajeshi wa daraja za chini wameeleza wazi msimamo wao.
Huu ni ujumbe kwa kaka zangu jeshini. Hawa watu, hawa waandamanaji ni kaka zetu pia. Na waomba waje kusimama kando ya watu hapa, watu wa Sudan.
People in the street now for 4 months. For 4 months, these people are demonstrating and asking for the regime change.
Watu wako mabarabarani kwa miezi 4 sasa. Kwa miezi 4 watu wanaandamana, wanataka mabadiliko ya serikali.
We need the international community to stand up and say, hey, we are watching your hands.
Tunahitaji jumuiya ya kimataifa kusimama na kusema, jamani, tunawaangalia, mikono yenye damu tutaiandama popote pale duniani.
Any blood in your hand, we will go after you everywhere.
Haya ni maandamano makubwa kabisa kuonekana wakati wa utawala wa miaka 30 ya al-Bashir. Wameahidi kuja hapa kando ya ua wa makazi ya rais hadi aondoke madarakani. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mapigano mjini Tripoli nchini Libya yanaonekana kulazimisha Umoja wa Mataifa kuahirisha mkutano wa kitaifa unaolenga kumaliza tofauti nchini humo. Mkutano huo wiki hii pia ulikuwa na lengo la kuandaa uchaguzi. Balozi wa Umoja wa Mataifa Ghassan Salame amesema amedhamiria kuandaa mkutano huo haraka iwezekanavyo, lakini hawezi kualika watu huku mapigano yakiendelea. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amekuwa na mlo wa mchana na kansela wa Ujerumani Angela Merkel kujaribu kuomba muda zaidi wa Uingereza kujitoa Ulaya. Ofisi ya Bi May imesema wamekubaliana kuhusu umuhimu wa kuhakikisha Uingereza inatoka bila shurba zozote. Uingereza itatoka Ulaya siku ya Ijumaa bila makubaliano yoyote ikiwa Bi May hatopewa muda zaidi.
Meya wa jiji la New York, Marekani, ametangaza hali ya tahadhari katika eneo moja la mji huo kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa surua na kuwataka wananchi wote kupata chanjo, vinginevyo watapigwa faini. Bwana Bill de Blasio amesema amri hiyo inahusu wote wanaoishi katika eneo la Brooklyn kaskazini magharibi lenye idadi kubwa ya Wayahudi wanaopinga chanjo kwa sababu za kidini. Wakati India, nchi inayoingia kwenye demokrasia kubwa zaidi duniani, inajiandaa kufanya uchaguzi wake Alhamis wiki hii, vyama vya siasa vinajikita zaidi kutumia mitandao ya kijamii kuwafikia wapiga kura nchini humo. Simu za kisasa zilizo rahisi na zenye uwezo wa kutunza taarifa zinawaunganisha mamilioni ya watu kwenye internet, na wanasiasa kulitambua hilo wakijaribu kuwafikia watu wengi zaidi kupata kuungwa mkono. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Barbir Singh anapambana kushinda. Hii ni kampeni yake ya kwanza kwa chama chake cha kikanda kiitwacho Aam Aadmi mjini Delhi. Lakini kuwafikia wapiga kura, mkutano wa hadhara tu hautoshi. Wafuasi wake kwa pamoja wanapiga picha za video na picha za kawaida kupiga kelele zaidi kwenye mitandao. Hivi ndivyo kwa mazoea vyama vya siasa vimekuwa vikipiga kampeni zake. Lakini katika nchi yenye simu za kisasa zaidi ya milioni 300, ni programu tumishi na mitandao ya kijamii kama WhatsApp, Twitter, Facebook na Instagram ndio inayotumiwa na viongozi wa kisiasa kufikia wapiga kura wao. Ikiwa mwaka 2014 ulikuwa uchaguzi wa kwanza kwa India kuwa kwenye mitandao ya kijamii, uchaguzi wa mwaka 2019 utakuwa wa kiwango kingine. Matangazo ya vyama vya siasa kama haya yametengenezwa maalum kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Uchaguzi huu zaidi umekuwa nani anavuma zaidi mtandaoni na hashtags. Na program tumishi zinafanya vitu kama matangazo ya moja kwa moja. Vyama vimemwaga pesa kwenye makundi ya wataalamu kama hili, vikilenga wapiga kura kwenye mitandao ya kijamii.
Elections in India are fought with very
Uchaguzi nchini India unagombewa kukiwa na tofauti ndogo sana ya matokeo. Mitandao ya kijamii inaweza kuwa moja ya njia za kuamua hatma ya matokeo ya jumla. Na sasa kuna mabadiliko makubwa na watu wanapenda video zaidi.
favor of videos.
Lakini sehemu hii katika uchaguzi inakuja na sampuli yake ya matatizo, akaunti za kughushi na habari za kughushi. Katika harakati za kukabiliana na hili, mtandao wa WhatsApp umezindua huduma inayoruhusu watumiaji kutoa ripoti ya ujumbe na kuutuma ujumbe unaoonekana kuwa ni wa kughushi. Kwa baadhi ya wapiga kura, mrindimo wa kisiasa mtandaoni unaweza kuwa wa kuchosha na wa kuchanganya. Na hivyo wahamasishaji wanaotumia mitandao ya kijamii kama Ramit Verma wanajaribu kuwasaidia kuelewa masuala magumu ya uchaguzi kupitia vikaragosi na video za tashtiti.
A well-made video would get around 1,000 shares within the first hour, which is like 20, 40,000 views.
Kwenye Facebook video iliyotengenezwa vizuri inapata karibu misambazo 1,000 ndani ya saa moja, na kisha kwenye YouTube video inapata watu 150,000 walioitizama.
Then on YouTube, for example, in the first 48 hours, such a video would get around 150,000 views. On WhatsApp, it always organically gets spread.
Wakati India inajiandaa kuingia katika tukio la uchaguzi mkubwa zaidi wa kidemokrasia duniani, haijulikani wazi ikiwa mitandao ya kijamii inasaidia au inazuia wapiga kura kupenya na kuingia katika kelele za kisiasa. Lakini huku kukiwa na watu milioni 460 mitandaoni nchini India, ni wazi kuwa inaongeza sehemu fulani ya rangi kwenye uchaguzi ambao tayari unavutia. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Waandamanaji mjini Khartoum nchini Sudan wanasema baadhi ya wanajeshi wamefyatulia risasi na moshi wa kutoa machozi ili kuvunja maandamano makubwa yaliyokesha nje ya makao makuu ya jeshi. Uchaguzi mkubwa kabisa duniani utaanza India Alhamis. Wapigaji kura walivyokuwa wengi sana, wagombea wanajua hawawezi kukutana nao. Kwa hivyo vyama vya siasa vimeamua kujinadi katika mitandao ya jamii. Uchaguzi mambo leo. David Beckham ameonekana katika filamu fupi akizungumza lugha 9, lakini sauti hizo si za kwake. Kwa kutumia teknolojia, ameongea kwa kutumia sauti za waathirika wa malaria na madaktari wanaopambana na ugonjwa huo kwenye kampeni ya kupunguza ugonjwa huo hadi mwaka 2023. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Se dice que ha matado más de la mitad de la población que ha existido.
Akiichezea Real Madrid, amezungumza Kihispania huku akishindwa kuzungumza Kifaransa akiwa Paris Saint-Germain.
Nous savons comment, nous en avons la possibilité.
Lakini teknolojia imemwezesha David Beckham kuzungumza lugha 9 kwa fasaha kwenye filamu ya kampeni dhidi ya malaria.
Filamu hiyo imetengenezwa na mkurugenzi Ridley Scott na timu yake wakitumia akili bandia ya teknolojia kumwezesha David Beckham kuongea vizuri kwa kufuatisha sauti za waathirika wa malaria na madaktari katika lugha mbalimbali zikiwemo Kijerumani, Kihindi, Kiarabu na Yoruba kutoka Nigeria.
Hivyo tunazindua kampeni ya sauti.
Kila baada ya dakika 2 mtoto anafariki kwa kuugua malaria. Nafikiri hili ni jambo kubwa.
It's great to be involved in something where
Ni takwimu za kushangaza sana. Ni vizuri kujihusisha kwenye mambo ya teknolojia yanayozunguka maisha ya dunia yetu, kwa kuwa sauti moja ya watu mbalimbali.
many different people.
Waandaaji wa kampeni hiyo ya kutokomeza malaria wamesema kuwa wanawataka watu waongeze sauti zao wenyewe kuliko za nyota kama Beckham, huku wakiiona kama sauti ya kwanza duniani. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na sasa basi tunaungana na Dr. Elisha Esati ambaye ni rais wa madaktari Tanzania akitueleza zaidi kuhusu kampeni dhidi ya malaria. Karibu sana Dr. Elisha. Umesikia lengo hasa ni kutaka viongozi wahakikishe maambukizi ya malaria yanafika nusu ifikapo 2023. Inawezekana?
Asante sana Zuhura. Ni kweli nafikiri inawezekana kwa sababu tumeona baadhi ya nchi sana sana katika nchi zetu za Afrika, sehemu ambayo kuna malaria kwa wingi, wameweza. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama tukijiunga pamoja kama sekta ya afya duniani tunaweza kudhibiti malaria na kuipunguza kwa nusu mpaka 2030.
Umesema baadhi ya nchi Afrika zimeweza, labda tutoe mfano kisiwani Zanzibar walifanikiwa, sijui kama mpaka leo hali ni hivyo, walifanyaje mpaka wakafanikiwa?
Asante sana. Zanzibar nafikiri wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na nchi ambazo ziko jirani hapa, na kwa mpaka takwimu ya mwaka jana Zanzibar walikuwa na ukubwa wa malaria ni asilimia 0.003 ambayo wameweza kwa sababu kuna njia nyingi ambazo wamezitumia kwa ajili ya kuwezesha. Kwanza kabisa ni nafikiri Zanzibar kutumia dawa za mseto ya malaria ambayo kutumia kutibu malaria, maana yake inazuia maambukizi ya malaria kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya mbu. Lakini pia wenzetu pia wametumia, lakini ambao pia tunatumia nchi nyingi, hata Tanzania bara tunatumia njia ya neti. Kuna neti ambazo zimewekwa dawa kwa ajili ya kuzuia mbu, ambayo ni njia ambayo imeonekana inaweza kupunguza uambukizo wa malaria kwa asilimia 70. Lakini pia Zanzibar wenzetu walikuwa wakifanya wanasema indoor residual spray, yani walikuwa wananyunyiza dawa zile za kuzuia malaria ile aina ya DDT. Kwa hiyo walifanikiwa katika hilo, lakini pia nchi ya Afrika Kusini pia wamefanikiwa sana katika kwa namna hiyo. Lakini pia katika nchi zetu, kwa mfano Tanzania bara, kuna juhudi nyingi sana ambazo zinaendelea kwa ajili ya kupambana na malaria.
Naam.
Pamoja na
Labda nikuulize hili swala, malaria Afrika tunajua ipo miaka miaka na mikaka inaonekana, lakini kampeni kubwa kama hii nadhani umesikia David Beckham, mpaka mataifa ya nje ndio yapambe moto, ndo na nyie mnajititimua titimua, sio?
Ndio.
Nyie wenyewe hamwezi kufanya.
Nafikiri tunaweza, lakini unajua kampeni ya malaria inahitaji fedha nyingi, na unajua katika nchi zetu bado tunategemea pia misaada kutoka mashirika mengine kama Shirika la Afya Duniani na shirika kama Global Fund. Kumekuwa na challenge nyingi katika kupata hizo fedha kwa wakati, lakini pia hapa kuna changamoto pia hapa nchini kwetu. Priority ni nyingi, kuna vitu vingi ambavyo nchi inafanya, na kwa vitu kama malaria wakati mwingine hazijapewa ule uzito wake jinsi inavyotakiwa, lakini tunaamini kama tukijiunga pamoja kama nchi, lakini pia kama jumuiya, kwa mfano hapa kwetu Afrika Mashariki na jumuiya nzima ya Afrika na dunia nzima, tunaweza tukadhibiti malaria.
No. Naam.
Kwa kampeni hii ambayo wamekuja nayo na David Beckham.
Shukran sana. Shukran.
Oh, asante sana.
Naam, samahani sana hapo nimekukatisha, najua bado kuna mengi ya kuzungumza. Ni Dr. Elisha Esati huyo, rais wa madaktari nchini Tanzania.
Ni nadra sana kukuta familia ambayo haitumii sukari kwa njia moja au nyingine, lakini nchini Misri wengi wanapendelea zaidi sukari guru, na hasa katika maeneo ya kaskazini mwa nchi hiyo ambako kuna mashamba mengi makubwa ya miwa. Wakazi huko wanaita asali nyeusi. Wazir Hamsin anaeleza zaidi.
Uzalishaji wa sukari guru bado haujakumbatia teknolojia ya kisasa katika mji wa Minya kaskazini mwa Misri. Hapa bado wanatumia mbinu za kienyeji kutengeneza sukari guru nzito kutoka kwa miwa. Sukari guru hii imepewa jina la asali nyeusi. Kawaida hutumiwa hapa kupaka kwa mkate au huliwa kwa maandazi, hasa wakati wa staftahi. Hili lilichipuza hasa wakati sukari guru hiyo inayoaminiwa kuwa na virutubisho vingi ilipokuwa bei yake ni nafuu. Lakini bei yake imeongezeka maradufu katika kipindi cha miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 iliyopita kilo moja ya sukari nguru ilikuwa inauzwa pauni 5 za Misri, lakini sasa ni pauni 10 na hata 12 kwa kilo. Na hii ni kwa sababu ukuzaji wa miwa umekuwa ghali sana. Kwa mfano, zamani ilikuwa inagharimu pauni 5,000 za Misri kulima ekari moja ya miwa. Sasa imefika pauni 15,000.
Bei ya sukari guru hiyo inaendelea kupanda zaidi kutokana na kuongezeka kwa gharama ya kilimo cha miwa. Lakini hilo halijawazuia watengenezaji wa bidhaa hii ambao wanajitahidi kukidhi mahitaji ya wateja wao.
Kiasi cha sukari nguru kinachozalishwa kinategemea muda miwa hiyo ilikaa baada ya kukamuliwa, na kiasi kifaa cha kukamua kinaendelea kufanya kazi ndivyo uzalishaji pia unaongezeka. Kifaa hiki kinafanya kazi kwa saa 8 kwa siku na hivyo kuzalisha tani 4 au 5 za sukari nguru.
Raia wengi wa Misri sasa wanapendelea sukari guru hii kutokana na kuwa ina afya zaidi kuliko kutumia sukari pekee.
Sukari nguru inatumika kwa wingi mno, ni maarufu sana na wengi wanapendelea kwa kuwa inawapa virutubisho muhimu kama vile madini ya chuma na iodine. Ni kiwanda ambacho kina uwezo wa kukua zaidi, hasa ikizingatiwa faida zake za kiafya.
Kihistoria, uzalishaji wa sukari guru nchini Misri ulianza miaka 150 iliyopita na hakuna ishara zozote za kuonyesha kusitishwa kwa shughuli za kiwanda hiki hivi karibuni. Wazir Khamsin, BBC.
Na muda mfupi ujao tutakuwa na habari za michezo, na mbali na klabu bingwa Ulaya tutakwenda Jangwani kukutana na wanawake hawa wanaoshindana bila kwenda mbio. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa taarifa za michezo. Klabu bingwa Ulaya inatimua vumbi usiku huu, Tottenham wakiwakaribisha Manchester City katika robo fainali ya kwanza. Tottenham watakuwa na matarajio ya kuutumia vyema uwanja wao mpya wenye uwezo wa kubeba mashabiki 62,000. Meneja Spurs ana matumaini kuwa mashabiki watasaidia katika kutoa hamasa. Spurs walimaliza kigumizi chao kwenye ligi baada ya kushinda mchezo wake wa kwanza kwenye uwanja mpya dhidi ya Crystal Palace wiki iliyopita, jambo ambalo bila shaka limewapa nguvu. Kwa upande wa City, wanaingia uwanjani wakiwa katika hali nzuri na wengi wanahisi huu ni mwaka wa City wa kuvuka kigingi cha robo fainali. Baada ya kushinda kombe la ligi na kuingia fainali ya kombe la FA, Man City pia wana nafasi ya kushinda ligi kuu ya England. Mashabiki wa soka wanatazama kwa karibu kuona kama City wataondoka na makombe manne msimu huu. Hata hivyo, City wanahisi bado safari ni ndefu.
I would like to score 3 goals in 10 minutes. Yeah, definitely. I would like to.
Ningependa kufunga magoli 3 katika dakika 10.
I will give my message to the players in that way.
Nitawapa ujumbe huo wachezaji wangu. Tutacheza mchezo wetu kama kawaida dhidi ya Tottenham ugenini.
Always we play against Tottenham, especially away. Always we play against them.
Kila tunapocheza nao unakuwa mchezo mgumu, na sasa wana uwanja mpya na mashabiki zaidi.
Always they play in that way. And I can imagine new stadium with new spectators.
Sitarajii hali kuwa tofauti.
I cannot expect differently.
Tutapambana nao vipi?
So how you handle that, how if they do it, we have to try to do it more.
Wakija kwa kasi na sisi tutakuwa na kasi zaidi.
It's going to be one of the most important game.
Utakuwa mmoja wa michezo muhimu zaidi. Nadhani kwetu sisi ni kama bakshishi kuwa hapa leo na kuweza kucheza robo fainali ukilinganisha na hali yetu kwa ujumla.
Thinking too that this for us is a bonus, is to be here today and to have the possibility to play in quarterfinals.
Nadhani ni jambo kubwa kwetu, lakini tutajaribu kuwazidi na zawadi ya ushindi hapa ni nusu fainali.
With all the circumstances, I think it's a massive bonus for us.
Lakini utakuwa mchezo mgumu dhidi ya Manchester City kwa sababu ni timu nzuri na tunawaheshimu sana.
But we are going to try. We are going to try to beat them.
Utakuwa mchezo mgumu.
The objective is, and it's going to be tough.
Robo fainali nyingine usiku huu inazikutanisha Liverpool dhidi ya Porto. Liverpool wameingia robo fainali baada ya kuwatoa Bayern Munich. Wanakutana na Porto ambao waliwazaba mabao 5-0 msimu uliopita wakati wakielekea kucheza fainali. Ushindi wa msimu uliopita utawapa nguvu vijana hawa wa Klopp. Hata hivyo, Porto ambao waliwahi kushinda klabu bingwa Ulaya na Jose Mourinho waliwatoa Roma katika raundi ya mwisho na kufika hapa. Wameimarisha sana safu yao ya ulinzi. Mshindi katika robo fainali hii atakutana na ama Manchester United au Barcelona katika nusu fainali.
Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na tukiwa bado lakini katika eneo hilo hilo la michezo, sasa tutazame mbio za magari za aina yake. Ni mashindano kwa wanawake pekee katika jangwa la Sahara. Mwandishi wa BBC Michezo Celestine Karoney anatuarifu zaidi kutoka Morocco.
Inamshawasha.
Ça fait du bien. Après,
Siku 10 za msisimko mkubwa.
10 jours.
Mashindano haya ni nafasi ya wanawake kujieleza.
Mashindano ya magari maarufu Rally Aisha de Gazelle ni ya aina yake. Timu 157 za wanawake zinashindana bila ramani wala dira. Umakini wa kufuata njia ni muhimu kuliko kasi, na hilo sio jambo rahisi ukiwa katikati ya jangwa la Sahara. Timu zinawasili katika jangwa hili takriban kilomita 545 kutoka mji mkuu wa Morocco, Rabat. Kuna awamu 6 za mashindano zaidi ya kilomita 800.
If we get lost,
Tukipotea njia tunalinganisha kituo katika mlima huu na huu na mlima ulio nyuma, na tunachora pembe tatu kujua mahali tulipo. Hivyo basi hatuwezi kupotea.
Mashindano haya yanaonyesha kuwa kuna fursa nyingi kwa wanawake katika mashindano ya magari. Sio mashindano mapya, yalianzishwa mwaka wa 90, lakini mambo mengi yamebadilika tangu wakati huo.
Ilikuwa ngumu sana.
Galérer.
Nilijitahidi sana kuwashawishi watu kuwa ni mashindano muhimu, kwa sababu kasi ni muhimu sana katika mbio za magari, na kama huna kasi basi inakuwa ni wanawake tu wanajivinjari.
C'était juste une balade de nana.
Kwa hiyo katika shindano ambalo kasi haina umuhimu, mshindi ataamuliwa vipi? Mshindi ni yule anayefika vituo vyote kwa kutumia njia fupi zaidi.
Tunajua tumefanya vizuri ikiwa tunafika katika vituo vyote vya bendera nyekundu na kurudi kituoni kabla giza kuingia.
Kutokana na ugumu wa shindano hili, timu zinaruhusiwa kusaidiana. Unapotazama wanawake hawa wakijiandaa kuendelea na mashindano haya ya magari, utadhania wengi ni madereva wa kulipwa wa mashindano ya magari. Hata hivyo, wote hufanya kazi mbalimbali: udaktari, ualimu, uhudumu wa benki. Lakini kinachowavutia ama kinachowaleta pamoja ni mvuto wa mashindano ya magari.
Na mambo ya wanawake hayo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu mashindano hayo ya magari kwa wanawake. Tunaanza naye Joe D Muganyizi, anasema waache michezo ya hatari isiyo na tija yenye kuhatarisha maisha yao. Zakayo Pius Bundala kutoka Zanzibar anasema hongera kwao kwa uthubutu huu. Unaona siku hizi wanawake wameamua, ama hakika wanawake wanaweza. Na kupitia ukurasa wangu wa Twitter, Victor Mselabuye anasema nawapongeza sana kwa ujasiri huo. Pia anasema mwanamke akiamua kufanya jambo huwa hashindwi. Mungu awabariki sana sana. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye ukisikia mvua ya mawe, sasa ndo hiyo, unaona hiyo mawe hayo ni huko Marekani ambapo zilikuwa na ukubwa kama mipira ya gofu au baseball. Mvua kubwa na radi huko Texas imeleta kitahanani kiasi kwamba mapande ya barafu yamekuwa yakipiga majumbani, kwenye bustani na hadi magari. Kwa hali hii na utabiri wa hali ya hewa, wengi eneo hilo watahitaji tu kukaa ndani. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote, mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.